Mimi leo nilikuwa kati ya wale wanahabari ambao walifaa kuandika statement hapa kwa IPOA baada ya kushughulikiwa ama kuchapwa na maafisa wa polisi pale Kirobon Girls last week. Lakini mimi kwa maoni yangu mimi binafsi kama mwandishi wa habari nimeona sitaandikisha hiyo statement kwa IPOA because kama mimi mtu mwenye alipigwa makofi na mateke, mwingine alipigwa risasi last year, hajapata haki yake. Sisi ambao tulipigwa mateke na makofi, haki yetu itafikia lini? Then IPOA watuonyeshe hizo kesi zimefikia wapi, watuambie haki ya hawa wanahabari imefikia wapi, ndio pia sisi tupate confidence kuwa tukiandika statement tutapata haki yetu. Lakini hii mambo ya kushinda tukiandika statement hapa kwa IPOA ndio waandikishe statistics kuwa wako na kesi ya wanahabari sita ambao walipigwa, hatutakuwa part ya hiyo statistics. Na hii ni kumaanisha kwamba tumeanza ku lose confidence, trust, faith na zile organization ambazo zimewekwa na serikali ili kutetea haki zetu sisi kama wanahabari na haki za raia. Kama mimi mwanahabari sitapata haki kwa IPOA, ni wapi pengine nitapata haki? Ni wapi pengine huyo Mkenya mwenye hana sauti atapata haki? So it is a wake up call. Na pia kwa Media Council na yale mashirika mengine ya uandishi wa habari ambayo yanafaa kuwa yakitetea haki zetu. Kutoka tupigwe, kutoka Wanjeri apigwe, sisi kitu tumeona ni statements. Marianne alipigwa akiwa hewani, tulikuwa hapo, tulipigiwa hapo. Hakuna hata official mmoja wa Media Council tumeona akikuja hapa kutuleta hata hapa kwa IPOA, meaning we are on our own as journalists in Nakuru. We are on our own as journalists in Kenya. Media Council, tafadhali, tusikue statistics ya vitabu vyenu yet tunakatwa ile subscription ya every year. Kueni pia hapo, ama mtuambie basi nyinyi ni watu wa serikali, pia mnasaidi na serikali, ndio tujue ukipigwa ni wewe na Mungu wako, tujue vile tutajipanga hii town.
Kwa kweli wanahabari hawakuwa wanataka kuandika ripoti hii, manake ni kama hawana imani sana na afisi hii, kwa sababu kuanzia mwaka jana ambapo tuliweza kuandikisha taarifa ya kwanza kuhusiana na mmoja wetu ambaye alipigwa risasi, na hakuna jambo lolote ambalo tumeweza kuona limefanyika. Kwa sasa tunaambiwa kwamba file ishamalizika, afisi za IPOA wamemalizana na uchunguzi, lakini kwamba file iko kwa ODPP. Na ikiwa kwa ODPP hawana nguvu tena. Sasa sisi tunashindwa kwa muda huo wote, hiyo faili imekuwa ikifanya nini? Ndio maana wanahabari wanashindwa, mbona wakuje waandike taarifa nyingine ile hali ile ambayo tulikuwa wameandika mbeleni hakuna, haijashughulikiwa. Kwa sasa kutoka siku hiyo kwa muda wa miezi 8 sasa tumekuwa na visa 11 ambavyo wanahabari wameweza kudhulumiwa, na wengi wameshindwa kuwa na imani ya kuja kuandikisha taarifa hiyo. Kwa wale 6 ambao waliweza kudhulumiwa Friday, ni mmoja tu peke yake ambaye amekubali kuandikisha taarifa yake. Kwa hivyo sisi tungetaka kuiomba serikali, kama agencies zake haziwezi kufanya kazi vilivyo, watueleze ni wapi wanahabari wataweza kupata haki yao, na ikiwa agency moja iko na shida na nyingine, so waweze kustreamline mambo yao ili tuweze kujua, ama Wakenya waweze kujua ikiwa wanadhulumiwa ni wapi watapata haki yao.